Ili yale yanayowafikia wengine yasije yakawafikia. Jambo la kwanza ni kutambua kwamba unafunga ndoa na mtu, namna nimesema. Sababu ukitambua kwamba unafunga ndoa na mtu, unajua kwamba haiko malaika, haiko malaika. Kusema anaweza kukosa, une personne peut pécher. Haiko malaika, hakutoshaka mbinguni, hakutoshaka bibi yako bwanako mbinguni, ni mtu. Mtu anaweza kukukosea, une personne peut pécher. Et la conséquence c'est quoi? Sababu ni mtu amenikosea, nimhurumie. Leo amenikosea, labda na mie kesho nitamkosea, na ile huruma itawasaidia. Mimi kwa nasema sema unakuwa naandika mka carnet, kama ni carnet rouge, alifaa hivi unaandika. Na siku nyingine unasema ulifanya hivi, ulifanya hivi, donc carnet kashaka yale nimeshafa. Pale mko tunamu iya, mko tunamu iya. Mkwe na hurumiana mutuellement, mutuellement, le pardon mutuel. Kitu cha pili, uaminifu ni kwa mume, mume kwa mke wake na mke kwa mume wake. Ce n'est pas des côtés seulement. Uaminifu, mume ni mwaminifu, anapaswa kuwa mwaminifu kwa mke wake na mke anapaswa kuwa mwaminifu kwa mume wake, reciproquement, sababu mko watu, mko watu, mko watu. Na ukisema sema mimi naweza fanya venye mimi napenda, ubakie pale, il dit que ce n'est pas un lapin. Naye ni mtu. Eya kenande ya proverbe qui dit ceci: omukambi akasala bya mukambi ishachireko nyuma. Ça c'est important. Omukambi akasala bya mukambi ishachireko nyuma. Ndokona nebiseke. Nokulaka bimuwe muchabibo, nola bimuwe. Kababire kiseke ewoto mukambi. Naitupa eh. Kundichi bo, matsa ula sonda mama kwa mwe. Iko hao kabisa mukambi ukayesho nyuma sina mulyao. Esho nyuma. Les fourmis, tu les trouves en train de jubiler, de chanter le psaume. Na siku nakula ile mkamba. Ushaitupa. Lakini esho nyuma sile ebindu binemo bindu bikomo. Nikusema ukidharau charmante wako, wengine wanamlangaka. Na charmante usarau uisha à la minute atapata lingine pale pale. Kamberera makerere kamatisha bien. Ukamwachilia tu, wengine wanakusogelea. Na ukamwachisha tu, ukamwachilia tu, wengine wanakusogelea. C'est ça. Echo katsangamo abantu banalehera kucho. Echo katsangamo abantu banalehera kucho. Manyumba mengi yameharibika sababu ya kutokumbuka jambo hili. Unyumba ule ambamo umeingia, wengine wangalipenda waingie ndani ya ule nyumba. Ule bwana mwenye umelunga naye, wengine wangalipenda walunge naye. Ule bibi yako mwenye umelunga naye, wengine wangalipenda walunge naye. Kisha kama umelunga naye, umelunga muhambererane. Ni hamba hambererane. Hapa. Kitu kingine imekuwa fadhila ya pili. Manyumba mengi yameharibika leo sababu ya kukuwa na jilinganisha. Donc tu voudrais vivre comme les autres. Huyu amefua hivi na mimi nafanya hivi. Ore mama kwa chebe na chama nafanya. No. Wale wakali ndio bike. Ha, babake Trezo ashamuzie, ashauzia mamake Trezo asabu ya sasa na mimi tu niuzie. Ah. Wakisha bwana kama hanazo. Kama iko nazo sawa. Na kama hanazo, aende iba toujours la robe ya sasa. No. Pale. Pale vimeharibika. Tunakuta Mungu anatumana mpasi, unakuta anatumana saa nini, anaidaimana saa ifuru mpasi. Sababu gani? Habakuuza ile nini ya pesa sana. Kama hanazo. Akikuuzia ya kweli kama zenyewe ziko kama kwanza. Lakini kama unaweza kupata kwa naona unauza tu kama unaweza patikana. Sasa ukikuwa unajilinganisha na wengine utaharibika na kuharibisha wengine maisha. Unakuta mtu anavimbana na nini? C'est quoi? Ah, aba muuzia robe ya Vanessa sema. Non. Ça ne va pas maman. Mais papa, si c'est possible aussi, iuze. Usikuwe na bibi yako tu hii nyanzo wa tike tike na uko na makuta. Kama kuko mwenye kuuzia robe, unaruhusu. Usikuwe na tu kunja tu tike tike na kuko maya kuuza za bien. C'est important. Usijikompare na wengine. Ishi gizi utaweza kadiri ya mapato yako. C'est ça. C'est déjà la troisième des choses. La dernière chose. Ya mingi na watu wanaona nabyo kwa sababu naona ifite kende holoka basi. Kingine Wacha manyumba mingi inaharibika leo. Ni kushindani, no, j'en ai déjà parlé. Ni kukuwa nasema sema ya mwako. Ah, mie bwanangu, ah, mie bwanangu. Fasi yote tu ni bwanangu. Fasi c'est quoi? Uko na waza vingine wenye unaelezea hapana mabwana. Ah, mie bibi yangu, ah, mie bibi. Parce que les autres n'en ont pas. Sasa niko nao. Mpaka tu useme, ah, bwanangu jana alitapikiaka mkitanda kama no. Kama alitapika alikunyoka vimandani akatapika, uvule. Hapana. Unavula. Mungu naimba na zaburi tu, unavula na unaimba zaburi vinaishi. Na vitu mzima. Sababu ukikuwa nasema vya mwako utafungulia shetani njia ya kukutesa. Si kila mtu ambaye anapenda kuishi bien. Kuko watu wenye biko nasema hili tu hiende teseka. Sala yao ni kusema babaona huko nateseka. Kisha ukisha wafungulia mlango, ukisha wasema sema vya mwako, unakuwa unawafungulia mlango ya kukutesa kwamba maana tukipitia hapa tutamtesa pia. Juu bashajua kwa kupitia. Mimi kama hawajui kwa kupitia, ni déjà un bras de fer, hawatawezi. Siri ya mwako ilinde. Kama unapenda kuieneza, piga magoti mbele ya tabernacle pale, ambia Yesu, ule atakusaidia. Mais watu biko bizarre, ridicule même. Les gens sont ridicules. Kwa kumaliza, Mungu peke yake tu. Mnyoshee Mungu mikono yenu katika maisha mapya ambayo mnaingia, mnyoshee mikono yenu. Yeye atawakamatisha na atawapeleka katika njia nzuri. Wengine wanaweza kuwapeleka huku na kule, lakini Mungu peke yake atawapeleka katika njia nzuri. Sala yetu ni kwamba mnyoshee mikono yenu, naye awaongoze, na kila kilicho kibaya kwa ajili yenu hakitakuwa na uwezo wowote juu yenu. Umesikia? Zoruba nini na nini na nini vitawapiga, lakini havitawaweza. Sababu gani? Mwabere makerero Nyamuhanga. Ukimakerera Mungu tu yote vitaendeka. Basi kila aliye na mpango mbaya juu yenu ashindwe, na baraka za Mungu ziwatangulie. Amen.